Hujambo na karibu katika dondoo za kimichezo kutoka hapa Mawengi TV. Mimi ni Shane Ezla, moja kwa moja nikukaribishe katika dondoo za kimichezo, tukianza na tetesi za usajili. Mchezaji Faisal Salum alimaarufu Fei Toto ameandika historia mpya kwenye soka la Tanzania baada ya jana kusaini mkataba mpya na klabu ya Azam FC, ambapo mkataba huo utamfanya abakie kikosini hapo hadi mwaka 2027. Awali Fei Toto alikuwa amebakisha mkataba wa mwaka mmoja, lakini ameongeza mwaka mwingine na sasa ana mkataba wa miaka miwili. Mchakato wa kusaini umekamilika rasmi na picha za kumbukumbu tayari zimepigwa. Kabla ya makubaliano hayo, ili kumpata Fei Toto kwa Simba au Yanga walitakiwa kulipa jumla ya shilingi bilioni 2.1, ikiwa ni bilioni 3.1 za kuvunja mkataba wake na Azam FC pamoja na shilingi milioni 800 kama fedha ya kusign on signing fee. Baada ya hapo mchezaji angehitaji kulipwa mshahara wa shilingi milioni 80 kwa mwezi kabla ya makato, sawa na shilingi milioni 960 kwa mwaka. Hii ingefanya gharama za mwaka mmoja kufikia takriban shilingi bilioni 3, kiwango ambacho kwa hali ya soka la ndani ya Tanzania ni Azam pekee ambao wangeweza kuhimili hali hiyo. Mkataba wake mpya na Azam FC, Fei amepata marupurupu makubwa zaidi. Amelipwa fedha ya kusaini, yani signing on fee, shilingi milioni 800 taslim na mshahara wa shilingi milioni 50 kwa mwezi baada ya makato na kodi. Pamoja na mkataba wa hapo, Azam wameongeza thamani ya kipengele chake cha kununua mkataba buyout clause kutoka dola 50,000 hadi dola 80,000. Kwa makubaliano haya, Fei Toto sasa ndiye mchezaji mzawa anayelipwa fedha nyingi zaidi kutoka ligi kuu ya Tanzania, huku uamuzi wake wa kubaki Azam ukionekana kama mkakati wa kuongeza thamani ya kipato chake binafsi. Hili linafananishwa na yale aliyofanya Kylian Mbappe baada ya kuamua kubaki PSG na baadaye akaja akageuka. Je, kwa Fei hilo litatokea? Mimi sijui. Kwa upande mwingine, meneja wa Clement Mzize Jasmine Lazak anasema kuwa mchezaji wake pamoja na yeye wanavutiwa zaidi na ofa ya Tunisia kuliko Qatar na Misri. Jasmine anasema Misri dirisha lilishafungwa na timu ya Qatar, timu inayomtaka Mzize ni dhaifu na mchezaji ni mdogo na anahitaji sehemu yenye ushindani, hivyo klabu ya Tunisia ni sehemu sahihi kwa Mzize. Vyanzo vya kuaminika vinaeleza kuwa Mzize na Esperance de Tunis deal done, lakini bado Yanga Sports Club hawaja confirm. Tutoke huko na tuhamie kwa Pacome Zouzoua kutoka pale Jangwani Young Africans. Kiungo fundi wa Yanga Pacome Zouzoua ameweka wazi kuwa ndoto yake ya kisoka barani Afrika ni kutua katika miamba wa soka la Afrika Kusini, yaani Mamelodi Sundowns, na sio kujiunga na mabingwa wa kihistoria wa CAF Champions League, yaani Al Ahly ya Misri. Pacome ambaye amekuwa ni nguzo muhimu katika kikosi cha Yanga msimu ulioisha amesema kuwa akivutiwa na mfumo wa uchezaji wa Sundowns pamoja na namna wanavyothamini wachezaji wao, jambo linalomfanya kuona ndoto yake ikitimia endapo atavaa jezi ya klabu hiyo. Mamelodi Sundowns ni timu yenye ubora mkubwa, wanacheza soka la kisasa, kila mchezaji ana nafasi ya kung'ara, ndo maana ndoto yake ni kuchezea pale Mamelodi Sundowns na sio Al Ahly. Hayo aliyasema Pacome Zouzoua. Kwa sasa Pacome anaendelea na majukumu yake ndani ya Yanga, huku akisisitiza kuwa malengo yake binafsi ni kupata changamoto mpya kutoka ligi yake ya ushindani mkubwa barani Afrika. Kwa wekundu wa Msimbazi Simba, Simba SC inahusishwa na usajili wa kiungo fundi kutoka Guinea Nabi Kamara kwa mkataba unaodaiwa kuwa wa miaka miwili. Inadaiwa kocha mkuu Fadlu Davids ameidhinisha dili hilo akimuona Kamara kama nyota ambaye ataweza kuongeza nguvu katika safu ya viungo hapo kwa wekundu wa Msimbazi. Mchezaji huyu anajulikana kwa nidhamu bora ya hali ya juu, uwezo wa kusoma mechi na nguvu kubwa katika uwanja, akiwa na uzoefu wa ligi ya Guinea na michuano ya CAF. Endelea kuwa nasi, hii ni Mawengi TV mpaka pale tena tutakapokudondoshea updates nyingine za kimichezo.